Karibu tena ndani ya G Hamasa, kijiwe chako cha kijanja cha simulizi zinazochoma moyo na uchambuzi wa Kinyamwezi. Usisahau kusubscribe na kufollow akaunti zetu kama bado. Twende kazi. Mambo yamezidi kuwa moto kwenye familia ya Soykan. Sehemu hii inaanza kwa majonzi na hasira baada ya Yagmur kupigwa kikatili. Kila mtu anajua huu si mpango wa bahati mbaya, ni mpango uliosukwa kitaalamu kwa sababu hata rekodi za kamera zimefutwa. Wakati wazee wa familia wakataka Yagmur atoe maelezo polisi na kumaliza swala hilo kiungwana, Aslan anaona mbali, anajua muuaji akishikwa na polisi atakaa siku 2 na kuachiwa. Jina la Serhat Korzade linatajwa rasmi kama mshambuliaji. Hapa ndipo mgawanyiko unapoanza ndani ya familia. Upande mmoja, Ibrahim anaonya kuwa kumgusa Serhat ni kutafuta vita na baba yake Ilyas Korzade na kuharibu biashara kubwa. Ibrahim ambaye anajifanya baba mlezi anamsaidia Tolga pesa, lakini anampa onyo la kijasusi. Kuna msaliti anayevushia siri zetu kwa Aslan. Fungua macho na masikio yako. Mke wa Aslan, Devin, anawasili akiwa na hasira kali kwa sababu mhanga ni mdogo wake. Hapo ndipo siri nzito na ya kutisha ya Serhat inafichuka. Inagundulika kuwa Serhat si mshambuliaji tu, bali ni muuaji. Rafiki wa Yagmur anayeitwa Irem aliuawa kwa kile kilichoitwa overdose baada ya kusema ukweli kuhusu ukatili wa Serhat. Yagmur alikuwa anamtafuta Serhat ili kupata haki ya rafiki yake, na ndiyo maana Serhat akaamua kumfanyia unyama huu. Aslan anamuuliza mkewe swali la hatari, je, mtu kama huyu anastahili kuishi? Mama wa familia Hulya Hanum anaingilia kati na kumpiga marufuku Aslan kumgusa Serhat. Anadai atatumia sheria kuhakikisha Serhat anaozea gerezani. Anatoa kadi yake ya ushindi. Serhat alifuta kamera zote, lakini alisahau kamera moja ya duka la vitabu au stationery shop ya pembeni. Ushahidi bado upo. Mchezo wa paka na panya unahamia Kilios. Aslan anamwalika Serhat kwenye mgahawa wa samaki wakizungumza biashara, huku Aslan akitumia mifano ya mafumbo kumwonyesha Serhat kuwa anajua kila kitu. Serhat anajiona mjanja, lakini hajui kuwa saa zake zinahesabika. Katika dakika za mwisho, Aslan anaonyesha kuwa yeye ni mjanja zaidi. Anamkabidhi Serhat kwa mikono ya polisi, lakini kabla Serhat hajachukuliwa, Aslan anampa onyo la kifo. Ukitoka huko gerezani, mimi nitakuwa nimekalia kooni. Serhat anaswagwa gerezani, lakini Aslan anabaki akiwa amechoka kimwili na kisaikolojia mpaka anahitaji msaada wa matibabu. Wapenzi wa G Hamasa, sehemu hii inatufundisha kuwa siri za kale hazizikwi milele. Yagmur amebeba maumivu ya rafiki yake Irem na sasa Aslan amejitwika mzigo wa kuwa hakimu na mnyongaji. Kumbuka, Aslan amemkabidhi Serhat kwa polisi kwa sasa, lakini je, sheria itamtunza muuaji huyu au Hulya Hanum atashindwa nguvu na Aslan amalize kazi kwa mkono wake? Mchuano wa kihaki ya mahakamani na haki ya mitaani ndiyo kwanza unaanza. Endelea kufuatilia hapa G Hamasa kwa recap inayofuata ili kuona kama Serhat atatoka gerezani salama au ndiyo kwanza anaingia kwenye kifo. Usisahau, gonga like, subscribe, follow na uache maoni yako hapo chini. Hapa ndipo siri zote zinapopata majibu. G Hamasa, tunakupa zaidi ya hadithi.